Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Mtu mzima Diamond Platnumz tokea achie ngoma yake ile ya Wanda. Amepokea zile zinaitwa criticism kadhaa. Hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Kila ngoma ambayo inatoka hapa Bongo, awe msanii yoyote yule ambayo itafanya vizuri, lazima kutakuwepo kuna watu watai criticize. The same thing applies pia kwa Diamond Platnumz. Watu bwana wamei criticize kweli kweli ngoma yake, na this time around bwana wamezungumzia swala zima la Diamond kufanya mchakato wa kukopi ile video ya Wanda. Nadhani unaifahamu video ya Wanda bwana, watu wameibuka huko akina Mwijaku pamoja na Abi Kubanga wameikandia kwamba ile video bwana ni copy and paste ya moja kati ya ngoma za huko huko Nigeria. Abi Kubanga kabla ya hapo alizungumzia hili swala akadai kwamba Diamond Platnumz bwana hajaonyesha uzalendo kwa sababu katika hii ngoma bwana amefanya vitu vingi sana vya Kinigeria. Ngoma imeshutiwa Nigeria, director Nigeria amevaa Kinigeria, ameshuti na maactor na maactress wa mule ndani katika ile video, ma video vixen anazungumzia wote ni wa Nigeria, na pia style ya kuimba ni ya Kinigeria, kitu ambacho Abi Kubanga amedai kwamba ule pale sio uzalendo. Lakini baada ya hayo yote Abi Kubanga amekuja tena na hili jipya this time around, amesema kwamba ngoma ile ni copy and paste ya video ya wasanii kutoka kule kule Nigeria. Hebu kwanza tujikumbushe kitu ambacho jana Abi Kubanga alikisema kuhusiana na issue ya Diamond kutokuonyesha uzalendo katika video yake hiyo ya Wanda.
Oya wanangu, mumemsikia Kiss Daniel wa
Nataka hapo msikilize hapa Abi Kubanga mwenyewe alivyozungumzia ile issue ya video ya Wanda.
wana. Unajua bana, kuna muda mtu anajiita msanii mkubwa, lakini kwa upande mwingine anajishusha sana. Yaani hata wa Nigeria wenyewe wakimwangalia atakuwa wanacheka mpaka basi. Wewe uwezekani nyimbo mzima umesepa wa Nigeria. Kuanzia audio mpaka video, yani mavazi, kila kitu. Unajua Konde bana, kutengeneza ile Afro East katumia akili sana. Hata kama akiimba Kiingereza, lakini bado kuna raza fulani za East Africa kunazipata. Lakini mtu nyimbo mzima amekopi wa Nigeria. Sasa hata wenyewe wakiangalia wanakushangaa, wanaona huyu brother vipi tena? Kwani Kigoma huko hakuna kacha? Unajua bana,
Yeah, so hayo ndo maneno ambayo ametoka hayo ndo maneno ya mtu mzima Abi Kubanga kuhusiana na issue ya ngoma ya Diamond Platnumz kwamba imekuwa na Unigeria mwingi mno katika hiyo ngoma, yani hakuna kitu chochote kile ambacho amekirepresent cha kibongobongo.
unajua.
Akasema, akatolea mpaka mfano kwamba kwa mfano hata Harmonize katika album ambazo anaziachia huwaga anagusia au anaonyesha kwamba kuna Utanzania, kwamba mule ndani lazima ataonyesha kitu ambacho kina represent Tanzania, lakini sio tu kwamba anaimba ki Nigeria mwanzo mwisho, yani Kiingereza, Kiswahili kidogo, lakini kila kitu mahadhi ya ngoma yanakuwa ya Kinigeria kabisa. So kama unakumbuka vizuri, of course hata katika hii album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la High School bwana, mule ndani bwana hajapiga ngoma zote za Kinigeria au labda za amapiano, lakini mule ndani bwana amegusia mule, Harmonize amegusa kidogo upande wa singeli mule, akashirikiana na mtu mzima Sholo Mwamba. Yote hiyo ni kuonyesha tu kwamba kuna mziki wa kipekee sana hapa Bongo aina hiyo ya singeli, so ame represent by the way. Ukiachana hilo, sasa leo Abi Kubanga bwana ameibuka tena na jipya, na sio tu Abi Kubanga, amekuwepo pia mpaka Mwijaku. Wanadai kwamba video ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Wanda ambayo imetoka siku chache zilizopita na mpaka hivi sasa bwana ngoma hiyo imeshafikisha views zaidi ya milioni 1, na pia vile vile inafanya vizuri, iko number 1 on trending hapo katika page ya YouTube tab ya hapa Tanzania. Ni kwamba ngoma hiyo bwana wameifananisha na ngoma ya Bank Alert ya mtu mzima ya P Square. Yeah. Wamesema kwamba ngoma ya Wanda imefanana kabisa na ngoma ya P Square kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambapo ngoma ya P Square nayo pia inavyoanza inaonyesha ndege na vitu vingine kama hivyo, mawingu na vitu vingine kibao. Ngoma inakwenda kwa jina la Bank Alert, ambapo Mwijaku akaanza kuposti hivyo akasema kwamba bwana, comment neno mediocre. Mwambino ni kibaraka, ni kibaraka wake Nyamwika au Weka emoji ya takataka. Okay, hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amezungumza akiwa ameweka video ya Bank Alert ya P Square. Lakini sio yeye tu, Habari Trending naye pia ameshuka nayo. Amesema kwamba bwana Wabongo anasema eti nyimbo ya Diamond Platnumz ameiga idea kutoka katika wimbo wa P Square Bank Alert, eti zinafanana. Okay, kuna mtu mwingine hapa Bongo Trending na Habari naye pia ameposti hiyo akasema kwamba Wabongo wanasema eti Diamond kaiga idea ya video ya P Square inaitwa Bank Alert. Je, ni kweli au hapana? Lakini kwa upande wa Abi Kubanga amekuja kupigilia msumari na kuweka vitu sawa kabisa. Hebu msikilize hapa Kubanga.
Wanangwe, mumemsikia Kiss Daniel? Oya wanangwe, mumemsikia Kiss Daniel wa Bongo? Mr. Makopi Kopi. Eti ameenda kukopi nyimbo ya P Square, nyimbo mzima ile Bank Alert yote, ni video yote kaikopi yani. Alafu anajiita msanii mkubwa. Msanii mkubwa utakuwa wewe eh? Mama yuko Marekani anahangaika kutangaza utalii wa ndani, utalii wa Tanzania, uko bize kuwatangaza wa Nigeria. Alafu unajiita msanii mkubwa. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hapo bwana Abi Kubanga amegusia mpaka amesema kwamba mama yuko nje anatangaza utalii wa ndani, yeye anahangaika kutangaza utalii wa Nigeria. Okay, hiki kitu ambacho amekisema ni fact kwa sababu ukiangalia Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais bwana, yuko nchi za nje huko anatangaza Tanzania, tena anatangaza vizuri haswa vilivyo. Kama jana nimeangalia conference fulani hivi ambayo Mheshimiwa Rais bwana amezungumza na akadai kwamba alikuwa mpaka anawashauri watu ambao walikuwa katika ile conference kwamba muda gani ni muda mzuri zaidi kuja kutembelea Tanzania. Bwana mama huyo alikuwa anaitangaza Tanzania na washauri watu huko nje muda gani ni muda mzuri, nyakati zipi za kuja kutembelea nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuenjoy hali ya mandhari, hali ya hewa, mbuga za wanyama, vivutio vya watalii na vitu vingine tofauti tofauti. Lengo ni kwamba hivyo vitu vyote hapo vinaingiza uchumi, vinapandisha uchumi wa nchi ya Tanzania to the maximum bwana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, yeye ameenda kutangaza nchi ya Nigeria kwa kuimba staili zao na kila kitu. Hiyo ni kwa mujibu wa Abi Kubanga bwana. Lakini pia vile vile watu kibao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwa upande wake kuhusiana na hicho kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga kuwa ngoma ya Diamond Platnumz bwana amekopi nyimbo ya Bank Alert, na pia vile vile mule ndani amefanya vitu vingi sana vya Kinigeria kiasi kwamba hakuna chochote ambacho kina represent culture ya Tanzania.
Oya wanangwe, mumemsikia Kiss Daniel wa Bongo? Mr. Makopi Kopi. Eti ameenda kukopi nyimbo ya P Square, nyimbo mzima ile Bank Alert yote, ni video yote kaikopi yani. Alafu anajiita msanii mkubwa. Msanii mkubwa utakuwa wewe eh? Mama yuko Marekani anahangaika kutangaza utalii wa ndani, utalii wa Tanzania, uko bize kuwatangaza wa Nigeria. Alafu unajiita msanii mkubwa.